Karibuni sana, karibuni sana. Kwa majina naitwa Pastor Steve Mbugua. Karibu kwa hii ministry ya Empowering. Niko na ministry ya vijana ambao huwa tuna reach out katika street, tuna reach out katika vijiji. Hao ni wale vijana ambao wameingia katika drugs, wengine wameingia kwa pombe, hata kwa crime. Na wanapokuja pale kanisani, tuko na program nzuri yao ya kuweza kuwafunza jinsi ya kuovercome hiyo maneno. Na leo kuna vijana ambao nilifikia, walikuwa kwa crime, walikuwa wanajiita siafu, walikuwa kwa drugs, na ninataka kwenda kuwapatia car wash machine. Nilikuwa nimeshawapatia tank, tulikuwa tumepata kiwanja mahali. Sasa wamekuwa wakidesire sana wawe na car wash machine ili waosha gari immediately. Hawajui hii ni surprise. Hii ndio mashini ya 12 ambayo tunaenda kupeana. Nimepeana pia welding machine 6, tumepeana pia pikipiki 3. Nimeweza kupeleka vijana zaidi ya 40 driving school, na kupitia hii yote tumeona vile ambavyo wameweza kujisaidia kimaisha na pia wakaweza kusaidia jamii zao na kuwa picture nzuri katika community zao. Hey, vipi?
Fiti sana dad.
Kwaje?
Poa sana.
Hamtaki kunisalimia?
Lazima pastor usalimiwe bwana. Lazima usalimiwe.
Na vile tumekaa bila kuonana.
Eh.
Mambo?
Bora ni Mungu tu amekutuma.
Si ni Mungu tu madamu.
Straight from fiti fiti.
Mambo? Haya. Haya, we kujeni sasa niwape surprise. Unajua alikuwa nani aliniambia kitu na hakujua niliibeba na uzito.
Hapana.
Haya.
La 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 la. Gay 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 gay. Ay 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 ay. Wala hapa leo basi umetembea wala. Gay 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 gay.
Tutoe basi.
Hapa naye wala umetuokorea.
Aiweke hii side tuione.
Gay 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 gay. Hii mama like. Ay ay ay.
Unajua
Majina naitwa Ken. Nashukuru sana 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 Aki kwa hii usaidizi zenye umetusaidia nayo. Kwa sisi wacha tuseme tutaishi kukumbuka, na tutaishi kukumbuka mahali umetutoa, sababu ni wengi sana. Hata sisi wenyewe tumejaribu kujitoa kwa gunia tujifikishe mahali kaa hapa, tumeshindwa. Upande wetu sisi tunashukuru which of umetutoa pakubwa, tumetolewa pakubwa na hii kanisa, na tunakubali na tunasema sisi ni wa hii church, sisi ni vijana wa hii church, ambapo sio yote hii church itataka yenye sisi tunaweza fanya, tutafanya sababu imetubadilishia life.
That's right.
Sio mtu mmoja, sio mimi, boys wengi sana wa mtaani.
Ni kweli. Na sasa nikuulize, tank kwanza inakusavaje?
Yeah.
Inawasavaje tank?
Hii tank yenye kuna hii tank ulitusaidiaga nayo na tukashukuru sana sababu hii tank imeweka hapo watu wengi, sababu kama vile unatuona hivi sasa tuko na mashini, sisi tunakula hii tank yako, tunatumia hii tank sababu hiyo ndio tu ile income yenye sisi tuko nayo.
Yes. Sasa na mashini itakusukuma, itawasukumaje?
Maboy ile kitu mimi najua hapa, wale vijana watasaidikana hapa.
Sio kwa
Tusaidia ti vijana peke yake, itatusaidia kama society kabisa, si kwako peke yako, but hadi kwa hii kanisa, which of ni ukweli inatoa vijana mahali, inasaidia watu na si vijana peke yake, sababu hadi hapa kwa saa zingine na madem.
Ni kweli. Sasa unajua mimi niliwajua mkiwa siafu, mambo ya siafu iliisha.
Mambo ya siafu, which of hata wenye walikuwa wamecreate jina siafu wenyewe, tukikutana na wao sometimes wao utaka wao utuuliza mara mingi, na ni nani huyu anasimamia hapa?
Ah, yeah.
Huyu mwenyewe aliwachukua nyinyi wote mkakuja kukaa kwanza kando ya barabara mahali mnaonekana na mko watu wa huko chini, ambapo shughuli zetu tungetaka kujulikana, hatungetaka kukaga tukionekana, sababu kenye unafanya sisi kenye tuko tunafanya iko safi kama yenye tunafanya kwa sasa, sababu tunafanya kazi na mikono yetu.
Ni kweli.
Sema tu asanti. Zara tuko na expect hivi. Tulikuwa tumefollow up lakini ni asanti, nimefurahia.
Nimefurahia, Pastor. Nimefurahia kwa sababu unajua itasaidia watu wengi.
That's right.
Itasaidia watu wengi, itasaidia ati venye sisi tuko hapa hivi, itasaidia watu wengi.
Kuna wale wanadai kukama.
Na ni vijana wa London.
That's true. That's true.
Pastor, God bless you, Pastor. God bless you.
Amen. Nimeshukuru.
Hata mimi nimeshukuru.
Na mimi ni furaha yangu kusimama na nyinyi, na mnajua tu ni kawaida yangu ku make sure ya kwamba kijana aendi kwa drugs, aendi kwa crime, na kijana anaishi maisha ambao
Yeah.
Iko sawa.
ni maisha imebarikiwa, anakula jasho yake, na hiyo ndio vision yangu kubwa. So when nawaona nikikumbuka miaka kadhaa pale Rondri, nikiwahubiria, nikiwaambia to overcome hizo drugs, crime, na nikaona mko na hiyo desire na mko na desire ya kufanya kazi, ndio maana nilichoose ya kwamba lazima niwasupport na mashini ili muweze kujifanyia kazi. So hiyo ni furaha yangu and I believe ya kwamba mnaenda far.
Furaha yetu pia.
Future ni bright, future ni bright, na destiny iko. So ninyi muendelee kufanya kazi na hii mashini muitumie vizuri, iwasaidie na tuiombee pia izae ingine.
Basi.
Juu mi najua hii kampuni ni kubwa, hii si kampuni ndogo.
Bana.
Mumeona jinsi wamekuwa na furaha, mumeona jinsi ambavyo wamefurahia. Hawakuweza kuficha furaha yao, maana walikuwa na desire ya hii machine, walikuwa na desire ya kufanya kazi, na hii yote huwa inatendeka through well wishers, huwa inatendeka watu wazuri ambao wanaona ile kazi ambayo ninaoifanya, wanaingilia kati, tunasaidia hawa vijana, maana tunajua ya kwamba maandiko inasema an idle minded is a workshop of devil. Hatutaki wawe idle. Hata tunapowafunza, tunapowa counsel, tunataka kujua kile ambacho wanaweza fanya, na ndiposa umeona ile furaha ambao wamekuwa nao. Hiyo mashini imepeanwa na well wisher mmoja, na kwa sababu ya hiyo ameweza kuandika vijana 10 kazi siku hii ya leo. Nataka kuwakaribisha katika hii ministry ya Empowering. Nimeona wengi wakireform, nimeona wengi wakibadilika. Ningetaka tu muweze kusimama nami, hata wale wengine ambao wanahitaji kufanya hizo kazi muweze kusimama nami, tuweze kuwasaidia, maana kuna njia moja ya kuhubiri Kristu ama kuhubiri Injili, na kuna njia nyingine ya kuempower maisha ya watu wa Mungu, na hii yote inapelekana pamoja. Kwa hivyo ninawaomba kwa hii ministry ya Empowering munisaidie niweze kuendelea kusimama na huyu mtoto wa kijana ambaye ninafikia kwa street, ambaye ninafikia kwa mitaa, na anakuja anakaa chini yangu, tunampatia counseling na mafunzo ili tuweze kuempower maisha yake, tuwazuie wasirudi kule walikotoa, na wale ambao wametoka huko tuwape kile ambacho wanaweza fanya, na kwa kufanya hivyo Mungu atawabariki. Karibuni sana.